Bwana, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kwa kazi zetu Baba, kwa watoto wetu Baba, we mwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, E Mungu uinuliwe, uinuliwe. Bwana wa majeshi leo, Bwana wa majeshi leo uinuliwe. E Baba uinuliwe, E Mungu uinuliwe, uinuliwe. Mungu wa rehema leo, Mungu wa rehema leo uinuliwe. E Baba uinuliwe, E Mungu uinuliwe, uinuliwe Baba. Bwana wa majeshi leo, Bwana wa majeshi leo uinuliwe. E Baba uinuliwe, E Mungu uinuliwe, uinuliwe Baba. Bwana wa majeshi leo, Bwana wa majeshi leo uinuliwe. E Baba uinuliwe, E Mungu uinuliwe, uinuliwe Baba uinuliwe.
Haleluya. Basi twende tukamwabudu Mungu. Yeye anaweza kufanya mambo yote zaidi ya yale tuyawazayo, yaliyo magumu kwake Mungu yanawezekana. Amen. Haleluya. Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo magumu, unaweza Yesu.
Unaweza kufanya,
Unaweza
Mwisho kabla ya Pasaka, Jumapili ya Matawi. Basi tumebarikiwa tena kuwa na mtumishi dada May Stella Kajuna ambaye ndo atakayetulisha neno la leo. Ataanza kwa maombi, alafu tutasoma Zaburi na kufuatiwa na imani ya mitume, then praise and worship. Atarudi kwa ajili ya wimbo wa kumwandaa mtumishi. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu tena kwa kibali kingine ambacho ametupa cha kuingia katika nyumba yake kumwabudu na kumtukuza. Basi kama nilivyosema, nitaenda kuomba kufungua ibada yetu ili Roho Mtakatifu akaendelee kutuhudumia. Basi nitaenda kuomba. Haleluya. Baba, kila saa na kila wakati wewe ni mwaminifu. Wewe umetujali, umetupenda sana hata ukamtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo afe msalabani ili kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Tunasema asante Baba kwa wema wako na fadhili zako juu ya maisha yetu. Tunakutukuza Mungu kwa upendo wako na rehema zako ambazo ni nyingi mno kwetu. Hata pale ambapo sisi Mungu tulikusahau, wewe hujawahi kutusahau. Hata pale ambapo Bwana tulikwenda kinyume na mapenzi yako, wewe Mungu ulikuwa mvumilivu kwetu. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua, tunakubariki. Asante tena kwa nafasi nyingine ya kuingia kwenye nyumba yako na kuliinua jina lako na kujifunza kutoka kwako na kukaa miguuni pako, tukaweze kusikia ni nini unasema na sisi. Baba, tunakushukuru. Asante kwa uzima na afya njema. Ni wengi ambao walikuwepo wiki iliyopita lakini leo hawapo. Ni wengi ambao wiki iliyopita walikuwa wanaona lakini leo hawaoni, lakini leo hawawezi. Lakini sisi Mungu, imekupendeza tuwe mahali hapa physically, au imekupendeza tuwe mahali tulipo, lakini tukiwa na uwezo wa kujumuika Bwana kwenye hii huduma. Basi Mungu tunasema asante. Tunaendelea kuomba rehema, ukatusamehe dhambi zetu Bwana, tulizokukosea kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, mahali popote ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako kwa namna moja ama nyingine. Maneno yako yanasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na kweli haimo ndani yetu. Basi Baba, tunaomba rehema, tusamehe Bwana tuliporuhusu maindi zetu zikawaza mambo ambayo hayakupendezi, tuliponena mambo ambayo hayakupendezi, tulipotenda matendo ambayo hayakupendezi, tuliposhindwa kutimiza wajibu wetu. Baba tusamehe. Basi Roho Mtakatifu tunakukaribisha mahali hapa, ukatawale. Maneno yako yanasema sio kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho wangu. Wewe umesema Bwana. Basi karibu Roho Mtakatifu, tunanyenyekea, tunajiachilia kwako, tunakupa kibali, ukatawale, ukatufundishe, ukatuhudumie, ukaguse, ukatie nguvu, ukaokoe, ukabadilishe, ukahuishe. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na huku tukitegemea kupokea kutoka kwako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nitakwenda kusoma Zaburi ya 31 mstari wa 9 hadi wa 16. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Ee Bwana unifadhili, maana ni katika dhiki. Jicho langu limenyauka kwa masumbufu, naam mwili wangu na nafsi yangu. Maana maisha yangu yamekoma kwa huzuni, na miaka yangu kwa kuugua. Nguvu zangu zinatetemeka kwa uovu wangu, na mifupa yangu imekauka. Kwa sababu ya watesi wangu nimekuwa launa, Jirani zangu, na kitu cha kutisha kwa rafiki zangu. Waliniona njiani, walinikimbia. Nimesahauliwa kama mfu asiyekumbukwa, nimekuwa kama chombo kilichovunjika. Maana nimesikia masingizio ya wengi, hofu zipo pande zote. Waliposhauriana juu yangu, walifanya hila wauondoe uhai wangu. Lakini mimi nakutumaini wewe Bwana, nimesema, wewe ndiwe Mungu wangu. Nyakati zangu zimo mikononi mwako. Uniponye na adui zangu, nao wanaonifuatia. Umwangaze mtumishi wako kwa nuru ya uso wako, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Na hilo ndio neno la